Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin. Amma ba'du, ayuha alahibatu alfudala, marhaban bikum min jadid. Karibuni tena kwa mara nyingine katika halaka ya saba, ikiwa sawa na tarehe 7 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kipindi chako cha Allahumma bika asbahna. Ewe Mola wetu, kwa kupitia idhini yako na nguvu zako tumeweza kuiona siku nyingine mpya. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, ikiwa ni tarehe 7 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tumeikamilisha wiki moja ndani ya mwezi wa Ramadhani, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie taa zetu na atughufurie kasoro zetu ya rabbal alamin. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, bado tunaendelea kuibainisha mazuri ambayo kwamba yaliyofungamanishwa na maombi haya yaliyo mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiupokea mwezi akiomba mambo kadhaa wa kadhaa. Tumeona la kwanza akiomba amani, pili akiomba Mwenyezi Mungu amwandamishe mwezi ili hali akiwa na imani thabiti. Jambo la tatu alikuwa akiliomba ni assalama, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalama, akimwomba Mwenyezi Mungu ili ampatie salama, amwandamishe mwezi ili hali akiwa katika salama. Na salama, ahlul ilm wanasema inagawanyika katika vigawanyo viwili. Kunao salamatun fil jasad, anamwomba Mwenyezi Mungu ili ampatie salama kwenye kiwiliwili chake, bimaana amlinde kutokamana na madhara, amlinde kutokamana na magonjwa, amlinde mwili wake usiwe ni wenye kupatikaniwa na maradhi yoyote ambayo kwamba yatakao kumfanya yeye au atakosa kunini kupata furaha katika dunia yake. Ndio salama ya kiwiliwili. Salama ya pili ni salamatul qalbi, aulinde moyo wake au ubakishe katika salama. Tukiangalia salama ya kiwiliwili, umuhimu wake unadhihiri katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo katika Sunan Tirmidhi kutokana na mapokezi ya sahaba mtukufu Ubaidillah ibn Mihsan al-Ansari radhiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakaye kupambaukiwa miongoni mwenu ili hali akiwa yuko katika amani katika nyumba yake na anao afya kwenye kiwiliwili chake na anao chakula chake cha siku, basi ni kama kwamba ameitawala dunia mzima. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie afya na wagonjwa awapatie afya ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.